Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtizamaji wa chaneli yetu ya Injili Nje ya Kuta za Kanisa, kwa kifupi INK. Karibu, tunakukaribisha katika vipindi vyetu mahali hapa kuweza kujifunza neno la Mungu pamoja. Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru Bwana, asante Jehova kwa sababu ni mwaminifu. Tunakusihi Mungu wa mbinguni, mimi pamoja na mtumishi na mtazamaji huyu Bwana, msikilizaji ambaye amechukua muda wake Bwana kulisikiza neno lako. Bariki Mungu mwenye rehema, yote ambayo tutakwenda kujifunza yakapate kuwa na utukufu kwa ajili ya jina lako. Katika jina la Yesu Kristo naomba machache na kushukuru. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi leo nilipenda nisogeze mada nyingine mezani kwa mwaka huu 2021 tunapokaribia kabisa kumaliza mwaka. Huu ni mwezi wa 12. Na moja ya mada ambayo nilikuwa nimesema tutazileta kama chachu za kuweza kuwafunza au kuwaleta pamoja Wakristo nilizilisti pale, ziko nyingi, lakini moja kati ya hizo ilikuwa ni ubatizo. Na leo nitapenda kabisa kabisa kuianzisha mada hii ya ubatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hivi vitu mara nyingi vimekuwa ni vitu ambavyo vinawafanya Wakristo kutengana na kukosana kabisa, na yamkini unakuta wale ambao wako chini ya watumishi fulani au wako katika majengo ya ibada ya watumishi fulani, unakuta watu fulani wanahama kutoka dhehebu moja kwenda dhehebu lingine kwa sababu ya ubatizo. Nilishawahi kukuletea kisa cha mtu mmoja, alafu akasema kwamba mimi nilikuwepo huko na nimeondoka kwa sababu wanabatiza kwa maji machache. Lakini pia nikawa na mambo mengi mengi ya kuweza kujadiliana kwa habari ya mada, topiki au mjadala huu ambao utaenda kuchanganua na kuchakata, kuchimba, kufanya utafiti wa kutosha, kulisoma neno la Mungu ili kuweza kukaa maeneo fulani ambako Wakristo wote kwa pamoja tutarudi sehemu moja na tutakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutaanza kuangalia mambo mengi katika somo hili, lakini kitu cha kwanza nitapenda kabisa tujifunze maana ya neno ubatizo au asili ya ubatizo au ubatizo maana yake ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya kujifunza hilo, kwa sababu ubatizo haukuanzia kwa Yohana. Unaposoma neno la Mungu vizuri, na mimi nitakusii wewe ndugu mtizamaji wangu kwamba unapotaka kuchangia hii mada usichangie kwa sababu ya ushabiki. Tunatamani sana kwamba watu waweze kulipata au kupata majibu yatakayowasaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo usijadili mahali hapa kwa ushabiki tu kwamba mimi hivi na hivi ukashabikia, yamkini dini yangu au dhehebu langu linasema hivi, mchungaji, mwinjilisti, mtume, sijui kuhani, sijui nabii, sijui nani alisema hivi. Wewe tunataka ulisome neno la Mungu kwa sababu nilifundisha somo moja ambalo lilikuwa linasema maombi, lakini pale umeona neno la Mungu linasema omba, bisha, tafuta. Sasa mimi ninapenda kabisa kwamba bisha, kwa sababu Roho Mtakatifu na huyu Yesu utakapokuwa uko tayari, ukifungua mlango, neno la Mungu linasema wataingia. Yesu kusoma vitabu vya Injili anasema niko mlangoni nabisha. Kwa hiyo ukifungua wataingia ndani yako. Mruhusu Mungu aingie ndani yako, na kwa msaada wa Roho Mtakatifu aweze kukufundisha na kukupa majibu ambayo atakusaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ubatizo huu haukuwa wa kwanza kwa Yohana kama ambavyo nilitangulia kusema. Lakini kitu cha pili ambacho nitakusii, unapokuja kwenye mjadala kama huu, ningekuomba usije na majibu. Yani usiseme kwamba mimi jibu langu ni hili. Yani vyovyote itakavyokuwa, mtumishi atakachofundisha chochote, then mimi jibu langu na msimamo wangu ni huu. Basi ukifanya hivyo, manake utakuwa umeshakuwa na majibu ya kuamua kwamba ni kitu gani ambacho umekiamua katika maisha yako, na uko tayari kupokea faida na hasara yatakayotokana na majibu au na chaguzi ambazo wewe umezifanya. Lakini ni kiu yangu kwamba wote tuna unywea mwamba mmoja ambao mwamba huo ni Yesu Kristo. Kwa hiyo tuna kiu ya kujifunza neno lake ili tuweze kuchambua, kutafiti na kupata usahihi wa haya mambo vile ambavyo yanatakiwa kuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ubatizo sio tu kwamba ni ubatizo wa Yohana. Tunamuona huyu Yohana akibatiza Katika Agano Jipya vile vitabu vya Injili vimezungumza sana habari ya ubatizo huu, lakini ukirudi nyuma kulikuweko na ubatizo wa waongofu ambao ulikuwa ukitendeka kule. Na kitu kizuri cha kuangalia ni kwamba wapagani au Wayunani na Wayahudi hawa wote walikuwa na aina za ubatizo zinazofanana au niseme zinazoshabihiana. Kwa hiyo ni lazima pia uweze kwenda mbali na kujifunza neno la Mungu ili kuweza kujua kwamba ubatizo upi ni sawa na ubatizo upi sio sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kiu yangu ya kwanza ni kujua maana ya neno ubatizo. Lakini cha pili ambacho natakiwa kukifuata pale, twende tukasome kwa undani ubatizo wa waongofu. Ukisoma neno fulani hivi kwenye kitabu cha Kutoka, wakati Musa anawatoa wale wana wa Israeli Misri kuwapeleka katika nchi yao ya Kanaani, Musa alivyopiga ile fimbo katika ile bahari na bahari ikagawanyika. Ukisoma ule mstari unakwambia na wote wakabatizwa ili wawe wa Musa. Kwa hiyo wale walibatizwa, unaona kabisa kwenye kitabu cha Kutoka kwamba kulikuwepo na ubatizo, na walipovuka yale maji, neno la Mungu linasema na wote walibatizwa ili wawe wa Musa. Tutakuwa tunakuwekea hiyo mistari hapo chini ili kusaidia unaposoma kuweza kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona wale walibatizwa wote ili wawe wa Musa. Lakini ubatizo hapa ulikuwepo namna ambavyo watu wengine walikuwa wakitamani kufuata mila na desturi za Kiyahudi. Ukisoma vizuri unakuta kwamba kwa Musa ni takriban inawataja watu 600,000 au 700,000 wanaume, lakini kwa ujumla yake manake ni zaidi ya watu milioni 2 ambao walitoka Misri kurudi katika nchi yao ya Kanaani. Lakini hawa ambao walikuwa wanaingia katika ubatizo wa kupenda mila na desturi za Kiyahudi walikuwa wanaingia kwenye madarasa, yamkini wanasoma mila zile na desturi katika namna ya dini zao na Mungu wao kwa takribani miaka 2, alafu wakimaliza wanafanyiwa ubatizo ule hadharani. Ndio tunasema imani ulioikiri mbele za watu. Japokuwa sasa hivi kumekuwa na vitu vingi sana. Kuna sehemu nilienda Jumapili nikamsikia mchungaji anasema sasa hivi kwa sababu ya nini na nini, kwa hiyo kuokoka sio lazima unyoshe mkono au upite mbele. Tuache, tutakuja kujifunza siku nyingine. Lakini hawa ili waweze kuoneshwa mbele ya watu kwamba wamekubali kuzifuata mila na desturi na dini na Mungu wa Wayahudi, na wamekubali kuacha miungu yao na kumfuata huyu Mungu wa Kiyahudi, walikuwa wanapitia hayo masomo mawili, wakimaliza wanawekwa kwenye sherehe mbele ya watu kabisa, wanatangazwa pale wajulikane. Wakishajulikana wake kwa waume wanabatizwa kwa sababu tayari wameshaamini wote. Lakini ilikuwa inafuata kwa wababa, kulikuwa na kitu kinaitwa tohara kinafuata mbele yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo walikuwa pia wakitahiriwa. Kwa hiyo tukishapata ubatizo wa uongofu, tutakwenda sasa kujifunza ubatizo wa Yohana. Baada ya kumaliza ubatizo wa Yohana, nitatamani sasa tujifunze ubatizo wa Kikristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ubatizo wa Kikristo mle ndani kuna kufa na kufuka na Kristo, kuna ubatizo na Roho Mtakatifu, kuna ubatizo na tohara. Kwa hiyo tutakuwa tunaangalia ubatizo na Roho Mtakatifu, kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba atawabatiza kwa moto na kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tuangalie ubatizo wenyewe kama ulivyo, alafu tunaainisha na Roho Mtakatifu ili tuweze kupata ubatizo wa Roho Mtakatifu. Lakini huu ndio ambao unaitwa ubatizo wa Kikristo. Baada ya hapo tutaangalia kubatizwa kwa Yesu, alafu tutakuja kipengele kingine, tutaka kuangalia ubatizo kama kielelezo cha agano. Hiki ndio kitu cha msingi ambacho ningependa kabisa ukifahamu, na tutakapofika kuchambua hizi mada nitatumia muda mrefu na mwingi kuweza kukufundisha maeneo hapo kwamba ubatizo kama wenyewe ulivyo ni kielelezo cha agano, ni kielelezo cha agano. Kwa hiyo tutakuja kujifunza neno lingine. Ukienda kusoma vile vitabu vya Injili vinafananisha, vile vitabu vya Agano Jipya vinafananisha wokovu na namna ambavyo Mungu aliwaokoa watu wake wale wakina Nuhu, watu 8 na wale wanyama, kwamba kama hivi ambavyo tunapata sisi sasa hivi na hawa kwa njia hii pia nao ilikuwa ni katika harakati za wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu tutakuja kujifunza ubatizo ni kwa ajili ya nani? Alafu nitakuja kujifunza tubatizwe lini, kwa sababu mgogoro mwingine ambao unawapasua Wakristo ni huo. Ukisikia huyu anabatiza mtoto anasema hapana, maandiko ya kusema hivyo, kwa hiyo hapo mnakosea, mimi nahama.
Lakini huyu akiona anabatiza watu wazima anaweza akasema hapana, mbona mlimchelewesha? Ubatizo wa kumaanisha namna hiyo. Fikiria kwamba huyu angelifariki labda. Kuna mtumishi mmoja tulienda mahali fulani akasema siku unayozaliwa tayari umesha qualify, yani umefuzu kabisa kwa kifo. Kwa hiyo unaweza ukazaliwa na ukafa. Je, tumfanyeje? Tumwache mtu huyu? Sasa maswali kama hayo na mengine mengi tutakuwa tunayajadili mahali hapa. Lakini pia somo lingine, kipengele kitakachofuata katika ubatizo ambacho ni cha muhimu kabisa na ningetamani kabisa kabisa kwamba watu waweze kujua kwamba je, tubatizwe kwa maji mengi ama tubatizwe kwa maji machache? Hivyo ni mambo ambayo ni changamoto ambazo zinawagawa Wakristo. Kwa hiyo unakuta huyu anahama dhehebu, anahama kanisa, anahama huduma kwa sababu tu labda mmebatiza kwa maji mengi au mmebatiza kwa maji madogo na mambo kama hayo. Lakini pia nitakupa kitu kingine cha ziada, tunasema ubatizo kama mlango ama lango la wewe la kupata uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo baada ya kusoma hayo mambo, ninaamini kabisa kabisa utakuwa umefika sehemu ya kuwa na uelewa sasa kabisa kwamba ubatizo ni kitu gani. Sasa nitakupa tu kidogo kidogo tu tunapotaka kuanza kwamba ubatizo maana yake nini. Neno ubatizo linatokana na neno la Kiyunani likiwa na maana ya baptisma. Wengine wanasema baptizo, wengine wanasema baptiso, inategemeana ni namna tu spelling na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni sawa na sisi kwa makabila tulionayo, ningekwambia sema Mungu. Kwa hiyo wewe ungetamka Mungu kwa lugha yako, lakini mwingine angetamka Mungu kwa jina kwa lugha yake, ungekuta kuna vitu pale. Lakini neno la Kiyunani unakuta neno batiza. Sisi wale wataalamu wa Kiswahili wanasema tumetohoa. Sasa sijui kama ni kauli nzuri nikisema tumetohoa, lakini nikitaka kulitafuta maana yake ni lugha ya Kiyunani ikiwa na maana ya baptisma ama baptizo ama baptiso. Na maana yake ni pana, usiangalie kwa maana finyu ya udogo kwamba hivi lilivyo na udogo ndivyo lilivyo. Maana hii ni kwamba neno hili lilikuwa lina maana kuzama ama zamisha ama kuchovya ama kusafisha ama kuosha. Enzi hizo hata mtumbwi ulipokuwa ukizama alafu wakautoa, walikuwa wanasema kwamba mtumbwi huu umebatizwa. Na hata wangechukua leo wanavyo umebatizwa, wangechukua nguo ambazo tunaziloweka kwenye rangi na kuzitoa, tungesema pia kwamba neno hili au nguo hii imebatizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi nimekupa huo mwanzo kwamba tafsiri ya neno batiza linatokana na lugha ya Kiyunani likiwa katika lugha ya Kiyunani likimaanisha baptisma, baptizo, baptiso, vyovyote vitakavyolitamka, lakini ikiwa na maana zama, zamisha, chovya, safisha ama kuosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukisoma katika Biblia lugha hiyo hiyo ya Kiyunani ilikuwa pia inamaanisha kutosa majini. Kwa hiyo na kwa tafsiri hiyo ni kwamba unapoutosa mwili wako baharini au katika maji na kuutoa, kwa hiyo tungesema kwamba mtu huyu amebatizwa. Sasa swali la msingi pia na mambo ambayo yatakuja tutataka kuangalia pia ni kwenye kitu gani. Je, nikiwa na uwezo wa kukuzamisha kwenye kikombe nikakutoa, je, tunazungumzia kwamba nimekubatiza ama hapana? Lakini tutataka kuangalia kwamba je, quantity ya maji, volume ya maji ambayo tunahitaji, wingi wa maji ni maji ya namna gani ambayo leo hii tungesema kwamba huyu mtu amebatizwa na vitu kama hivyo. Lakini pia katika ubatizo wa Yohana unakuta Yohana anasema mimi ninabatiza kwa sababu fulani, na anaisema pale wazi wazi kwamba ninabatiza kwa sababu fulani, lakini anasema yupo anayekuja nyuma yangu ambaye mimi siwezi kabisa hata kulegeza ni gidani si vitu gani au kamba za kiatu chake. Maana anaposema kiatu ni huduma ambayo mtu ameibeba, kwamba Yohana alikuwa hastahili kuvaa huduma ya Yesu anayekuja. Lakini pia anasema Yohana yeye mwenyewe anazungumza kwamba huyo atawabatiza kwa moto na kwa Roho Mtakatifu. Kwa nini Yohana hakusema kwamba huyo atakayekuja naye atawabatiza kwa maji? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia umwangalie Yesu mwenyewe alipobatizwa na Yohana alisema nini? Kwa sababu Yohana alitaka kukataa kumbatiza Yesu akisema kwamba mimi pia nastahili kubatizwa na wewe.
Lakini je, tuone Yesu alimjibu nini na tafsiri ilikuwa ina maana gani? Alafu baada ya hapo tuangalie kwamba Yesu na wale wanafunzi wake 12 ni wanafunzi wangapi ambao walibatizwa kwa maji, na yamkini kwamba ni wanafunzi wangapi ama Yesu mwenyewe alibatiza kwa maji. Lakini pia Yesu alipowaagiza watu katika kitabu cha Mathayo 28 na ile Marko 16:15, ukianza ile ukienda mbele 16 utakuta inazungumza kabisa kwamba aaminie na kubatizwa. Kwa hiyo kuna vitu pale lazima ifanye, aaminie na kubatizwa. Katika Marko tutaweka hayo maandishi hapo utaona, lakini anasema mkaihubiri hiyo injili kwa kila kiumbe. Huyu anasema kwamba mkawafanye mataifa mkiwabatiza, anasema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tuone kwamba kwa nini Yesu pia hakusema ama hakuagiza kwamba enendeni mkawabatize kwa maji, kwa sababu maji pia yalikuwepo. Sasa mambo kama haya na changamoto nyingi ambazo tutakuja kujifunza huko mbele, ninaamini itatupa msingi wa kuweza kulijua neno la Mungu kwa ajili ya utukufu na sisi tuweze kuishi maisha ya kitakatifu hapa duniani. Mungu na Baba yangu wa mbinguni, Bwana nakushukuru, asante Jehova kwa ajili ya haya machache ambayo Mungu umekwenda kutufungulia siku ya leo. Asante Baba yetu kwa kuwa ninaamini kwamba wewe ni kila kitu Bwana, na wewe utakwenda kutengeneza kila kitu kwa ajili ya utukufu wako Mungu mwenye rehema. Asante kwa kuwa msikilizaji wangu ameamua kuchukua muda wake Bwana kusikiliza kwa ufupi somo hili la leo na mada au mjadala ambao tunauweka mezani, Mungu mwenye nguvu, ili watoto wako wakapate kujifunza na kuijua ile kweli. Umesema neno la Mungu au neno lako likae kwa wingi ndani yetu, nasi Bwana tunapambana na maisha haya tukilitafakari na kuweza kuliweka neno lako kwa wingi katika mioyo yetu. Katika jina la mwanao na Bwana wetu Yesu Kristo nimeomba ya machache na kuamini, amen.